Chini ya milioni 10. Kwa hiyo navaa naondoka. So that is I'm happy.
Diamond amekuahidi nini kwenye birthday party yako?
Hajaniahidi chochote, lakini amesema atakuwepo kwenye birthday party au sio bwana, pale Upepo. Kwa hiyo naomba mtakuja hapa mtaona ni kitu gani. Bora mje muone kama ndo napewa nyumba. Ni nyumba. Akama
Gari yako ile inasemekana bwana umekopa Baba Levo, sio ya kwako, hujatoa hela yako mfukoni.
na sasa kama nimekopa na nimenunua sinakuwa ni ya kwangu. Kwani mkopo nini? Kila mtu anadaiwa. Tanzania yenyewe tunadaiwa, ndo nchi itakuwa mimi.
Watu pia wanadai Baba Levo hakai muda mrefu na gari. Tutamwona nao gari hili and then gari itatoka tamia gari nyingine.
Sasa kwa mfano gari nimenunua mimi kama gari nimenunua milioni 30. Sawa, ni mtu kaja na milioni 40. Yaani niache hizo hela kwa sababu nataka nifanane na hilo gari. Mimi nauza. Hiyo wala sio hata hii Mitsubishi, kama kuna mtu hapa akiwa na milioni 40 namuuzia. Au sio bana, nanunua nyingine. Yeah, mimi naangalia fedha.
Bata lako Mwanza lilikuwaje kwanza? Tupe summary kidogo, bata la Mwanza, tour ya 4 Mwanza ilikuwaje?
Tume enjoy sana. Diamond amefanya show kubwa. Nashukuru Mungu, Mungu amemjalia sana. Amefanya show kubwa, show pana, na hii inazidi kumdhihirishia kwamba yeye ni msanii namba moja. Nataka niwaibieni siri. Nataka niwaibieni siri. Juzi kati hapa Diamond alipewa dili ya karibia zaidi ya milioni 400 ili akashindane na mtu mmoja tu huko Arusha, au sio bwana, ambaye ni mkongwe mwenzake. Lakini kiuhalisia Diamond sasa hivi target yake ni international. Kwa ukitaka kumshindanisha Diamond, mshindanishe na wakina Wizkid, wakina nani, wasanii wa international, sio msanii wa hapa. Kwa akaziacha hizo milioni 400. Dola 200,000 ni milioni 460. Akakataa kwa sababu moja tu, yeye lengo lake ni kwenda level ya juu, ni kuitangaza nchi kimataifa. Au sio bwana? So that is, ndio maana huwezi kumfananisha Diamond na msanii mwingine yoyote. Hiyo iko hivyo, huwezi kumfananisha na haijawahi kutokea Diamond ukamfananisha na msanii mwingine kirandage, mtu ambaye muda wote anawaza mambo ya wanawake na vitu kama hivyo, huwezi. Never.
Haikuleta kwa kasi kumkutanisha H Baba na Diamond.
Haikuleta kwa sababu mimi ndo nimempeleka H Baba. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kwa sababu Diamond ananiamini mimi na naamini mimi siwezi kumletea matatizo ya aina yoyote. Umeona bana? Kwa hiyo anaamini kwamba nampelekea mtu sahihi, na H Baba nilimchunguza nikaona ni kweli amejuta yale yaliyomkuta kule. So that enough. All in all jamani, issue ni Dalali Mwanamke Real Estate. Waambieni watu waende wakajenge Kigamboni Kimbiji, mtaa wa Golani, kwa sababu viwanja ni milioni 4 square mita 400. Ukishindwa kujenga ni wewe mwenyewe, si ndo tunasema Dalali Mwanamke. Ushindwe wewe mwenyewe kujenga. Wasanii, narudia tena, acheni pombe, nendeni mkajenge manyumba. Acha pombe. Peter Msechu amejenga. Msechu amejenga, au sio bwana? Na mpongeza kwenye hilo, lakini kuna watu wengi hawajengi, machawa. Jengeni viwanja, mimi nawahakikishieni mtakopeshwa na mtalipa kidogo kidogo. Jengeni, acheni pombe. That enough.
Bwana
Na kwenda Uturuki kufanya mambo mengi. Na hayo mambo mengi sitaki kuelezea hapa kwenye press ya Dalali Mwanamke. Hayo mambo mengi naenda kuyafanya Uturuki, mtayaona. Lazima nifanye mambo mengi kwenye pua, lazima nifanye urekebishaji. Hiyo ndio kweli, au sio bwana? Nakwambia ukweli. Na uzuri, angalia jinsi Mungu anavyonisaidia. Birthday yangu ni siku ya Jumapili kesho kutwa. Sawa? Na Diamond alikuwa anasafiri anaenda kwenye show huko wapi? Senegal, lakini kwa bahati mbaya kule imetokea maafa, watoto karibia 14 sio wamefariki huko. Kwa hiyo wale wa Senegal wako kwenye maombolezo, wamesogeza show yake mbele. Kwa hiyo Diamond ameniambia Baba Levo usisogeze tena, maana nilikuwa nimesogeza siku za kuzaliwa mbele. Nilikuwa nimesogeza siku zangu za kuzaliwa mbele ili sherehe yangu Diamond awepo, Dalali Mwanamke awepo. Sasa tajiri mwingine ameongezeka. Tutegemee mambo mengi sana kwenye birthday party yangu ambayo itafanyikia pale Upepo siku ya Jumapili. Mje tu enjoy, Dalali Mwanamke atakuwepo na kila kitu. Njoo na hela zako pale pale na kila kitu. Nenda pale, mpe Dalali Mwanamke asoba na siku ya kesho kutwa yake ambayo itakuwa Jumanne, unapelekwa site unachukua kiwanja. So that is good. I'm so happy. Maisha yangu ni mazuri kwa kweli. Na wazidi hela machawa wote. Hamna chawa yoyote. Hata ID tulikuwa tumetaka kuna chawa ambaye tunataka kumpa, nimemfukuza kwa sababu nimeona huyu anaweza kutuletea shida. Anaweza kutuletea shida, nimemfukuza. Hii dili nitakuwepo mimi mwenyewe. Sasa hivi sitaki kuwa na dili na chawa mwingine yoyote, kuwa connected naye. Hiyo dili za nyuma hizo zinatosha. Sasa hivi madili yote, hela zote nakula mwenyewe. Mwehu mkubwa.
Nikaribishe maswali matatu ya mwisho.
Baba Levo, ukaribu wako na Mwijaku sasa hivi umekuwaje? Kwa sababu tunakuona mnarekodi video
Sina ukaribu wowote na MWIJAKU. Nataka niwaambieni, sina ukaribu wowote na MWIJAKU na sitaki anisogelee kwenye maisha yangu. Nawaambieni ukweli, sitaki anisogelee kwenye maisha yangu, afanye mambo yake, yeye aendelee na vitu vyake na kila kitu na njaa zake. Sitaki ukaribu wowote na MWIJAKU. That enough. Tena dada, naomba uniheshimu. Sitaki, sitaki, sitaki. Nishakataa.
Lakini una ukaribu na H Baba.
H Baba nimemwombea radhi kwa Diamond kwa sababu sisi wote unajua jamani, kila mtu anatafuta maisha, au sio bwana? Unaona mtu amekaa sehemu ameteseka, anapata shida na kila kitu. Na yeye ni ndugu yangu wakanda aziwa pamoja. Nimeongea na Diamond alikuwa hataki, oh Baba Levo unazidi kuniongezea watu, nikasema hapana. Msaidie H Baba atakuwa ni wa mwisho. Au sio bwana? H Baba mambo yake yamekuwa mazuri, yamelainika, na H Baba kwa mshahara ambao anaupata Wasafi Bet, ana uwezo wa kununua kiwanja Kigamboni, Kimbiji, mtaa Golani kwa dalali mwanamke, na akapata kiwanja kwa milioni 4, siku ya mita 400, na akapewa hati ndani ya siku 4. That enough.
Lakini inasemekana mmenunua H Baba
Kwa sababu ya nini?
kwa ajili ya kumsema Harmonize.
Harmonize ni nani? Mbona kama Harmonize ni nani? Mbona kama ni mtu ashajipotelea zake? Mko mnazungumzia watu washapotea. Eh? Eh bana. Tuachane na hivyo vitu ndugu yangu. Mimi nachojua bana, Kirandage hayupogi.
Naitwa Elisha kutoka Rickmedia.
Yes.
Swali langu najielekeza moja kwa moja kwa hiyo kampuni Dar es Salaam. Kumekuwa na matatizo na migogoro ya viwanja. Sasa mtu anaweza kanunua kiwanja labda kutoka kampuni fulani, akakaa baada ya miaka kadhaa ameshajenga, alafu baadaye anaambia bwana, hii sehemu umejenga labda hii haikuwa sehemu sahihi ya kujenga. Sasa wewe
Tunahangaika. Sisi ndo kwanza tunaanza kupata hela. Nyie mnajua. Ndio kwanza hatuna hata miaka 4 tangu tumeshika hizo hela. Unajua hayo mashimo ya miaka 30 na kitu ya nyuma. Kwa ukipata hela, ukipata milioni 100 sasa hivi una mashimo ya bilioni 3. Au sio bwana? Inabidi ukave kwanza hayo mashimo yote kuhakikisha unakaa katika level. Lakini msio na wasiwasi. Nilikuwa natembelea bodaboda, sasa hivi namiliki Mitsubishi mpya, nimeagiza Benz mpya, ninamiliki IST 4. Hizo zote ni hatua nimeshakuacha, yani Bongo 5 na tumeanza wote. Umeelewa vizuri? Ndio hatua unazopiga. Lakini kumbuka kwamba unaweza kukuta Baba Levo hapa ninavyosimama hapa, mimi ndo tajiri kwenye familia yetu yote. Kwa ukipata ka milioni 4 unasikia mjomba kameza panga, si shangazi kajikata kichwa, si vitu gani gani. Inabidi uanze ndio hayo mashimo nakwambia. Inabidi unachokipata urudishe kule kuweza kuzimazima, au sio bwana? Watoto walikuwa wanasoma shule za kawaida hizi za Kayumba, unawachukua watoto unawapeleka kwenye shule nzuri. Hayo yote ni mashimo. Kama ningekuwa watoto wanasoma vizuri, ndugu zangu matajiri, sasa hela zangu ningekuwa nazitumia mimi mwenyewe na familia yangu. Lakini siwezi kutumia mimi na familia yangu. Dada yangu namuona anateseka, au sio bwana? Mama yangu mdogo anaumwa, bibi yangu yuko hoi bin taban, babu yangu hana chakula. Kwa hiyo unachokipata unabidi usambaze, unakuwa kama UN ya familia, wewe ndio UN ya familia.